Unayo hiyo neema? Mimi siku nilikuwa na nani sikumbuki, nilipita mahali hapo nikakuta mtu amevunja nazi yupo kwenye pikipiki. Vunja nazi hapo, apikia pikipiki anaondoka. Mimi nikasimamisha gari, nikaichukua ile nazi, nikaanza kuitafuna. Jamaa akiwepo, aliniangalia akafyonza. Asi baba, si umeona wewe imeandikwa mavitu vitu hayo makiarabu. Nikamwambia sasa Kiarabu mimi kinanihusu nini? Mimi sinakula nazi.
Na hapo hapo.
Kiarabu mimi akinihusu. Lakini nikamwambia lakini usiige. Kila mmoja ana neema yake.
Wewe unaweza ukawa
Mimi nikaokota vile vipande nikapakia navyo kwenye gari huyo. Natembea zangu nakula nazi naenda kwenye huduma. Kila mmoja ana neema yake. Yule jamaa aliona nimemfanyia dharau iliyopitiliza. Kwamba yeye katoa zake kafara. Wewe unaiokota nazi yake ya kafara. Yaani unakula kafara yake. Sasa kijana anikumbusha anasema kama ule uchawi wa Tanga. Nilienda kwenye mkutano Tanga kule Bumbuli Lushoto. Walinialika watu wa PAGT na TAG. Kafanya mkutano ulikuwa wa siku 7. Baada niliondoka Dar es Salaam saa 12 saa 1 jioni. Nilikuwa naendesha Noah zile zinatoka Noah Vox. Tukaingia kule saa 5 saa 6 za usiku. Fika pale Korogo unaingia huko milimani. Watu pale akatuuliza, wewe ni mwenyeji? Nikamwambia sijawahi kwenda. Akasema hakuna mtu anayeweza kwenda huko usiku. Ni milima afu chini korongo kubwa. Nikamwambia naenda. Akaniambia pia sifa kubwa ni kuna uchawi sana. Nikamwambia hata mwenyewe nao mwingi kuliko wao. Nikamwambia ukitafuta wachawi na mimi ndio, yani mimi ndio mwalimu wao sasa. Nikaenda. Kaingia saa 7 nikampigia wale wachungaji. Nilikuwa na timu yangu ya watu kama watano. Tuna siku ya usiku huo huo kwanza wakatuvamia wachawi. Mimi nililala hoteli nyingine, wenzangu wakawa wamelala kwenye lodge. Mimi hawajafanya kitu. Nikaenda kwenye mkutano siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu. Walinifuata, tulienda kwenye hoteli moja kula, tofauti na ninayolala. Naingia kwenye hiyo hoteli mlangoni, nasikia kitu, yani mwili wangu umesisimka. Nikageuka nikaangalia juu nikaona kuna kichwa pale cha fuvu la kitu fulani. Nikashtuka sana. Nilienda kukaa kwenye meza nikiwaangalia wale wapishi na wahudumu ni wa ajabu mno. Ni chawi kuanzia mmiliki mpaka wahusika wa pale. Nikasema hapa leo kazi ipo. Nikamuuliza yule mchungaji wa TAG. Nikamuuliza, hii ndio hoteli ambayo hata wewe unakulaga? Akasema hii ndio hoteli nzuri. Ndio tunakulaga hapa mara nyingi, wageni wageni wakubwa hata viongozi wa serikali wanakujaga hapa. Nikamwambia ndio maana. Akamwambia ni yeye ndio maana. Nikamwambia ndio maana mpo hivyo. Nikamwambia ni vyakula vyake vizuri, yani vizuri. Hajanielewa kwamba ndio maana mmelogwa. Mimi namaanisha mmelogwa. Analalamika na miaka ya kutosha kanisa halina watu. Kaletwa chakula. Mimi ile kijiko cha kwanza na kila nasikia ni moto. Ile tonge linavyoshuka nasikia ni moto unashuka kwa kasi. Unashuka sawa sana chakula kinavyoshuka. Nikatulia kidogo. Nikainama chini nikasema hiki nini tena? Nikasema, nikasikia sauti inaniambia kula ili tuwaonyeshe wewe ni tofauti na wao.
Amen.
Nikasema nini? Tuonyeshane tofauti tena. Na muda mwingine Mungu anakutumia wewe ili atukuzwe yeye. Ila sasa kwenye kukutumia ukubali.
Amen.
Lazaro alioza ili Mungu aonekane. Anafufuka na mafunza. Anaambia ugonjwa ulionao sio wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu mpaka nioze. Ndio unafinyangwa. Nikapiga cha pili. Sasa nikaangalia kule jikoni naona kumbe walikuwa wananijadili. Mimi nilivyoangalia wakainama hivi chini. Nikasema nitawakomesha leo. Siongezagi chakula leo nitaongeza. Si nimeshapewa kama nile. Nikapiga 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 kilivyoisha. Nikawaambia wenyeji wangu nataka niongeze. Akambia ruksa, wewe ndio mhubiri wetu bwana, kula ushibe vizuri. Kesho tuna kazi kubwa. Nikamwambia sawa. Nikamwita yule mhudumu nikamwambia niletee chakula kama cha kwanza, wekeni kila kitu kama mlivyoweka kwanza. Akaniangalia. Machawi yalivyokuwa hayana akili, yakaenda kuweka. Nikala fyu. Alafu nikanywa maji ya kutosha. Niliomba maji wanayokunywa wao, sio ya pakiti, sio ya kwenye chupa. Alafu nikawaambia hivi, karibuni kwenye semina, kesho nitaendelea na ibada. Kwamba mmeniwekea nife, kesho nitaendelea, mtaniona. Nikaondoka. Ninavyoondoka kuna kamama fulani kaka ananifuatilia.
Nimeachana wenzangu, mimi nikamwambia tutembee kwa mguu. Sasa nimewapeleka wenzangu lodge, mimi naenda hotelini, tunapanda kama mlima hivi. Kuna ka center fulani, kuna hoteli hapo. Kuna maana namuona ananifuatilia, nikigeuka adai naye anaendelea na shughuli zake. Yaani kana kwamba kuna vitu anashangaa. Nikasema huyu mama ana mambo yake huyu. Ukitembea unaenda unasikia kabisa anaachia mishale. Nasema sidondoki, sizuriki, nitarudi Dar es Salaam salama. Nikaenda nafika nje ya hoteli nikasimama. Kugeuka kamesimama, mimi nikasimama pale pale. Kamezugazuga pale, ikabidi kaendelee kanipite. Aliponipita mimi nikajidai na niangalie nilipotokea. Yesu anaenda huko. Kakasimama kananiangalia. Kugeuka hivi, kalistuka kama kamegeuzwa na mashine. Nikasema kwani yupo kwenye gwaride? Unajua kugeuka ya gwaride ile. Mbio akaendelea na safari. Usiku niliona vita ya hatari. Vita ya hatari. Asubuhi nikahubiri, ilikuwa Jumapili. Jioni nikakamata wachawi watoto zaidi ya 50. Zaidi ya 50. Nilikuwa nahubiri, nilishuka, nikaa nahubiri natembea hapo katikati. Kufika sehemu nikaona kuna wingu la kishetani. Yaani kuna nguvu fulani sio nzuri. Nikaona hapa hapana. Nikarudi nyuma nyuma. Nifika usawa hapa mbele. Nikasema naomba kundi hilo hapo lote eneo hilo. Naomba mzee wa kanisa uniinulia wote waje mbele. Nilikuwa nafanya hivi tu mkono. Wanaanguka kama migomba ama uyoga. Wazima wazima. Ati unajua wanachukua watu wanaenda kuombelea madhabahuni sababu ni mkutano wa nje ya kanisa. Wamejaa madhabahuni hapatoshi. Baba mchungaji akaja kuninong'oneza akasema nafasi ya madhabahuni imejaa. Nikamwambia nani amekwambia wanaombewa tu madhabahuni? Ungepumzika kwanza. Nikamwambia acha niendelee. Nilikamata wengi zaidi ya 50. Tukaanza kuoji. Anasema wenyewe mama mchungaji wa hilo kanisa anaumwa kila wiki. Leo kuna vichomi hivi, kesho sijui tatizo la moyo, kesho hivi vinamloga vyenyewe. Ndio mwalimu wa watoto wa kanisani. Kumbe anavyovifundisha ndio vichawi. Kwa hiyo vikipata vitu vyao vinajaribishia pale kwamba silaha yangu ni nzuri. Wanajaribishia kwamba mchungaji. Wana testi kwamba iko sawa. Yule mchungaji, watu walijaa kwenye hilo tukio. Hapo nikaambia kesho naendelea, kumbe kesho yake nasafiri. Kesho yake piu naondoka, nikapanda nao wachawi kama wanne kwenye basi. Yaani napanda mbele wawili, nyuma wawili, afu mimi nimekaa. Nikasema kazi ipo. Lakini nikasema nitaenda nao. Hadi tunafika Korogwe, wanashuka waniangalia. Lakini hiyo Jumapili walinitumia ka message. Wanasema ule uchawi wetu tuliokuwekea tunaomba uachilie urudi. Kila tukiuvuta urudi. Nikiwa madhabahuni, mzee wa kanisa akapewa message aniletee. Kuisoma nikacheka sana. Nikamwambia hii message yenu, nikawajibu kwenye maiki, kautoeni mlipouwekea. Hapo nikaenda kumpa mchungaji kiongozi wa kanisa. Kusoma akasema akachanganyikiwa. Kwamba yani wachawi kabisa wanakutumia message ya karatasi. Wakaanza kutafutana, wewe mzee wa kanisa uliipata kwa nani? Niliipata kwa fulani. Wewe alikupa ili wampate yule wa mwisho. Wajue ni nani aliyeandika hii message. Wachawi ndio wako vile. Ila wanashindana na neema iliyo juu yangu. Hawawezi. Ndio maana kwa kadri neema ya Mungu inavyokuwa kubwa, manake ulinzi unaongezeka, nguvu inaongezeka. Sema neema na kibali.
Neema na kibali.
Bwana nipe neema na kibali. Ngoja nimalizie pale. Angalia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 6. Naomba nisome kuanzia mstari wa 5. Mwanzo sura ya 6, naomba nisome kuanzia mstari wa 5. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu, sema maovu ya mwanadamu.
Maovu ya mwanadamu.
Sema tena maovu ya mwanadamu.
Maovu ya mwanadamu.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu. Unaona? Akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake Ni baya tu siku zote. Kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kwanza Mungu ameuona uovu wa wanadamu, umejaa uovu, alafu na kusudi, yani mpango alionao ndani ya moyo wake ni mbaya. Ikaweje? Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Sema Bwana akahuzunika moyo. Maovu yanamfanya Bwana ahuzunike moyo. Unachokiwaza ndani ya moyo kinaweza kikamfurahisha Bwana na kinaweza kikamhuzunisha Bwana, kile kilicho ndani ya moyo wako. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba. Bwana akasemaje? Kumbe Mungu anaweza akasema namfutilia mbali, manake wanadamu wote walikuwa wanafutwa usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama. Yaani kosa amefanya mwanadamu, Mungu anaenda kuangamiza mpaka mnyama. Anaangamiza mpaka nini? Kosa ni la mwanadamu, lakini maangamizo yanaenda hadi kwa mnyama na kitambaacho, maana mpaka wadudu wanaotambaa na ndege wa angani. Sema na ndege wa angani. Umeona mwanadamu anaweza kusababisha maafa makubwa kiasi gani? Kwamba yeye ndo aliyefanya hayo maovu, lakini anaangamiza viumbe vyote. Kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Tusome mstari wa 8 kwa pamoja. Tusome mstari wa 8 kwa pamoja. Tusome mstari wa 8 kwa pamoja. Tusome kwa pamoja. 2, 3.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Tusome tena kwa pamoja. 2, 3.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Lakini nani? Akapata nini?
Neema machoni pa Bwana.
Wapi? Maana yake wengine wote wakaangamizwa, ila neema aliyoipata Nuhu ilimpelekea yeye baya lisimpate. Anasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Je, neema ya Nuhu ilimwokoa Nuhu peke yake? Kwa sababu Nuhu alipata neema ikamuokoa mkewe, ikaokoa watoto wake, ikaokoa wachumba wa watoto wake, ikaokoa na baadhi ya wanyama, akaweka kuwa mbegu. Lakini Mungu aligairi, alitakiwa auwe kila kitu, akiwemo na Nuhu. Akiwemo na nani? Lakini neema aliyoipata Nuhu ikaokoa wengine. Kumbe neema utakayoipata wewe inaweza ikapelekea kuokoa familia yako yote. Neema utakayoipata wewe inaweza ikapelekea kuokoa mkoa wote, kuokoa taifa lote. Anasema lakini Nuhu akapata neema na kibali machoni pa Bwana. Ile neema ya Nuhu ndio imeokoa jamii yote ile walioingia ndani ya safina. Maana yake bila neema ya Nuhu usingekuwa na safina. Bila neema ya nani? Pasingekuwa na nini? Maana yake ile neema ambayo Mungu aliiacha kwa Nuhu ilipelekea aokoe ndugu zake, aokoe na wanyama, kwa sababu ya neema aliyoipata. Umeona nguvu ya neema na kibali inasababisha ama inaleta wokovu kwa wengine, inaleta uponyaji kwa wengine, inaleta msaada kwa wengine. Mungu anaposema nataka kuiangamiza dunia, nataka kuifuta dunia, nataka kuiharibu dunia, akitokea mmoja tu aliyepata neema, dunia inaokolewa. Maana yake kwenye janga kama hili la corona linamhitaji mtu mmoja mwenye neema, anaweza akaliokoa taifa la Tanzania. Anahitajika mtu mmoja anaweza akaokoa kabila lako, anaweza akaokoa ukoo wako, anaweza akaokoa familia yako, na mtu mmoja huyo namuomba Mungu uwe ni wewe kwa jina la Yesu. Maana yake wewe ukisema apata tokea mtu atakayekufa corona kwenye familia yetu, neema ulionayo ulivyosema tu hivyo tayari. Hata kama yupo mgonjwa wa corona anapona kwa sababu umesema hatakufa.
Amen.
Sema kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, kwenye kabila letu, kwenye mji wetu, kila niendapo, kila nitokeapo, maneno yangu na mawazo yangu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu vikapate kibali, vikapate kibali katika jina la Yesu.
Kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, kwenye kabila letu,
Ninaomba kibali cha uso, kibali kazini, kibali kwenye biashara, na roho bora, roho ya upendeleo ikawe pamoja nami katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya upendeleo, roho ya upendeleo, roho ya kupendelewa, ninaomba Bwana iwe juu yangu. Nguvu yoyote ambayo ilikuwa inashindana na mimi, inapingana na mimi, inanikwamisha, inanizuia, inanichelewesha, kwa sababu sikuwa na kibali, kwa sababu sikuwa na upendeleo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na iharibu hiyo nguvu, na iharibu hiyo nguvu, iwe ni mizimu, iwe ni mashetani, iwe ni majini, iwe ni marohani, mamlaka yoyote, mamlaka yoyote ya kishetani, ya kiganga, ya kimizimu iliyozuia kibali changu, iliyoshikilia kibali, iliyoshikilia kibali na upendeleo utokao kwako, na upendeleo utokao kwako ya kibali, roho ya upendeleo na muonekano mwema katika jina la Yesu. Naamuru niachiliwe, naamuru niachiliwe, naamuru niachiliwe, niachiliwe. Achia kibali cha biashara, kibali cha biashara, kibali kwenye biashara, kibali kwenye ndoa. Achia, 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 achia. Uso wa kibali, uso wa kibali, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Uso wa kibali, uso wa kibali, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu.
Achia uso huu, achia uso huu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia uso huu, achia uso huu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Popote waliponizuia, wakashikilia kibali, wakashikilia kibali na muonekano wangu, leo wananiachia, wananiachia kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Popote waliponizuia, wakashikilia kibali,
Nguvu yoyote, nguvu yoyote, nguvu yoyote, nguvu yoyote iliyonizuia, wameshikilia kibali, wameshikilia kibali kwenye ndoa ili nisielewane na mwenzi wangu, ili tusisikilizane. Leo wanaachia, achia kibali cha ndoa, kibali cha ndoa, kibali cha ndoa sasa hivi. Ewe jini uliyekaa kwenye uso, uliyekaa kwenye uso, na kuagiza leo, leo sasa hivi, anza kuachia, anza kuachia, anza kuachia sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Achia kibali hicho, achia kibali hicho na neema, na neema, achia, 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 achia sasa hivi, sasa hivi. Mashetani wote, majini wote, mizimu yote, majoka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo wanaiachia ndoa yangu, achia ndoa yangu, achia, achia kwa damu ya Yesu. Ewe joka uliyeshikilia kibali, umekaa kwenye uso wangu, umekaa kwenye sura, umekaa kwa mwenzi wangu, ili ndoa ivunjike, ili ndoa iharibike. Leo Sasa hivi, sasa hivi, achia hichi kibali kwa damu ya Yesu. Kibali cha fedha, kibali cha fedha ulichoshikilia kiachie leo, achia leo, achia leo, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Nguvu yoyote iliyoshikilia kibali changu, iliyoshikilia kibali changu leo naishinda hii nguvu, naishinda hii nguvu. Iwe ni uchawi wa bibi, iwe ni nguvu ya uchawi, iwe ni nguvu ya uchawi, leo inaishinda, leo naishinda, leo naishinda. Achia! Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, na Mungu amenipa kibali, amenipa kibali. Leo kibali changu kinaachiliwa, leo kibali kinaachiliwa, kinaachiliwa leo, sasa hivi, sasa hivi. Kila ngome, kila madhabahu wametoa kafara, wametoa sadaka, na mimi natoa sadaka kwa Bwana ili kibali changu kiachiliwe, kazi yangu iachiliwe, pesa yangu iachiliwe, mafanikio yangu yaachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa hivi, sasa hivi, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakitaka kibali changu, nataka kibali changu, na ile roho ya upendeleo, roho ya upendeleo iachiliwe leo, iachiliwe leo, sasa hivi, sasa hivi, roho ya upendeleo, roho bora ya upendeleo, ya upendeleo iachiliwe, iachiliwe, Kazi ya mikono yangu ipate kibali, ipate kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu iachiliwe.
Iachiliwe.
Kazi ya mikono yangu, biashara yangu, biashara yangu, huduma yangu, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu yoyote iliyonishikilia ya mashetani, ya majini, walioshikilia kibali changu, walioshikilia roho ya upendeleo, roho ya upendeleo, naishinda hiyo nguvu. Vifuniko vya kichawi na viteketeza, na viteketeza. Achia mafanikio yangu, kazi yangu, ustawi wangu, hatima yangu, achia leo, achia leo, sasa hivi, kwa moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, na vunja vunja nguvu zao, uweza wao, mamlaka yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, waniachie, waniachie sasa hivi ile neema na kibali cha Baba wa mbinguni kiachiliwe leo, leo, sasa hivi, sasa hivi, achia. Inua mkono wako wa kulia juu, wa kushoto weka kifuani. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimesema maneno ya uzima na wanao hawa kwa habari ya neema, kwa habari ya kibali, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema inaweza ikafunikwa, neema inaweza ikafunuliwa. Leo naifunua ile neema ya huyu aisikiaye sauti hii, asikiaye maagizo haya, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru mahala popote, sehemu yoyote ambako neema imefunikwa, ambako neema na kibali kimeondolewa. Umekosa kibali kwenye familia, umekosa kibali kazini, umekosa kibali mtaani, umekosa kibali kwenye huduma, kwenye biashara. Leo nakifunua kibali chako.
Ninakifunua kibali, kibali, kibali ambacho kilifunikwa, kikafunika maisha yako, kikaifunika ndoa yako, ndoa yako, ukakosa kibali mbele ya mwenzi wako. Ninaagiza kwa moto, kwa moto leo naifunua neema ya Mungu na kibali. Achia kibali chake. Alikuwa na kibali sana mbele za watu, alikuwa na kibali kwenye biashara, akianza biashara wateja wanapatikana. Lakini leo hii umeshikilia kibali. Wewe uliyeshikilia kibali cha biashara, kibali kwenye biashara, wewe achia, achia kila kibali kilichofunikwa, kila kibali kilichoshikiliwa. Ninaamuru kwa moto wa damu ya Yesu, ninaamuru kwa moto wa damu ya Yesu. Ewe joka, ewe jini, ewe mchawi, wewe uliyezuia kibali chake, uliyezuia mafanikio yake, uliyeshikilia uchumi wake, ndoa yake, ninaagiza kwa moto, ninaagiza kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninaagiza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mahala popote kibali kilichoshikiliwa, mahala popote neema ya Mungu ilipofunikwa, leo ninaifunua neema hiyo. Nasema ninaifunua neema hiyo kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaifunua, ninaifunua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile neema iokoayo, neema yenye kufanikisha, neema ya Bwana, neema ya Kristo, katika jina la Yesu. Ninaamuru maneno ya kinywa chako na mawazo ya moyo wako yakapate kibali mbele za watu na mbele za Baba wa mbinguni. Yehova ndiyo jina lake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naifunua hiyo neema ya Bwana, naifunua hiyo neema ya Kristo kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inaamuru roho ya upendeleo, roho ya kibali na neema ya Mungu iende pamoja na wewe popote uendapo, ikuokoe, ikutofautishe, ikuheshimishe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu